Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah.
Bendera yake Yesu sasa inapepea. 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 Bendera ya ushindi sasa inapepea. Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenyeji wetu, Bwana Yesu asifiwe sana. Nimejisikia furaha sana kuwepo katika viwanja hivi siku hii ya kwanza ya mahubiri yetu. Asanteni kwa kutupokea. Nyuso zenu zinaonyesha ni watu wakarimu, watu wenye utanzania kweli kweli. Sisi ni Watanzania wenzenu ambao Bwana Yesu ametutuma ili tuweze kuleta habari njema za mema katika maeneo haya ya Mpalahala. Lakini Bwana ni mwema, tutakuwa pamoja nanyi tangu leo hata siku ile ya Jumapili. Na nipende tu kukupongeza wewe ambaye kwa siku ya kwanza kabisa, hata pasipo matangazo yaliyoenea sana mahali mahali, umekubali kuacha shughuli zako jioni hii ya leo ili uweze kusikia maneno ya Mungu, yeye Mungu aliyekuumba. Na jioni hii ya leo ninayekuletea neno la Bwana ninaitwa Exaudi Esau Lisulile, ni mchungaji na mwinjilisti wa neno la Mungu katika maeneo haya. Bwana amenipeleka na ujumbe huu siku hii ya leo. Napenda nikukumbushe ya kwamba baba yako bado anakupenda. Baba yako bado anakupenda. Huyu Mungu aliyekuumba ndiye baba yako, naye bado anakupenda. Na jioni hii ya leo nitakuwa nikisoma neno la Mungu kutoka kwenye kitabu kile cha Luka sura ya 15. Luka mtakatifu sura ile ya 15. Nitasoma kuanzia hapo na kuendelea. Nafahamu mahali pengine watu hawajawahi kufahamu ni kwa nini hasa tuhubiri Injili mahali ambapo watu wameshawahi kutaja Yesu. Lakini leo utapata Sababu ni kwa nini tumekuja tena tuzungumze na wewe habari zile ambazo tayari umekuwa ukizisikia wakati mwingine mahali pengine na kwa namna nyingine, na mahali pengine tulipopita tukahubiri habari za Yesu Kristo, utashangaa kuona ya kwamba wanaokasirika na habari hizo sio wale ambao hawazijui. Utakuta ni viongozi wa dini kama mimi, wachungaji wenzangu, wainjilisti wenzangu, wahubiri wenzangu, ndio unakuta ni wa kwanza kujisikia vibaya. Lakini leo nimekuja tu nikumbushe ya kwamba Baba yetu anatupenda. Huyu Mungu wa mbingu na nchi anatupenda. Natamani nisome kwenye kitabu kile cha Luka sura ya 15 na mstari ule wa 11, nitasoma mpaka mstari wa 24. Mahali mahali, lakini leo ninaomba usikilize tena kwa upya. Biblia inasema namna hii: akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye akampeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele zako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa akali mbali, baba yake akamwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba akawaambia watumwa wake, nileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Leteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Ninaomba niweze kuomba kwa ajili ya neno hili, halafu tuendelee kulifafanua. Baba yetu na Mungu uliye mwaminifu sana, wewe unayeketi mahali pa juu mno palipoinuka, umechagua mbingu kuwa mahali pako pa kukaa, ili kila mwanadamu apate kukutazama wewe na kuwa salama. Jioni hii ya leo, mwanao ninasimama tena niwajibike kwa neno lako. Ni mwana wa mabwana uliyenituma, nawe ni Mungu wa miungu uliyenipeleka ili watoto wako wasikie maneno yako. Jioni hii Baba, naomba tena kwa ajili ya mwanamke aliyeko kwenye kijiji hiki, kwa ajili ya mwanaume aliyeko kwenye kijiji hiki, kwa ajili ya vijana na watoto na hao wanyonyao. Baba wa neema, naomba ukasikizishe tena sauti hii ya upendo kwa ajili yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Umesikia habari zangu na umepewa taarifa zangu. Mwenyeji wangu amejitahidi akaeleza ya kwamba huyu anayesimama sasa ni mtu wa jinsi gani, lakini mimi jioni hii ya leo nimetamani sana nizungumze na wewe mtu wa mahali hapa, ya kwamba yuko Baba wa mbinguni aliyekuumba, yuko Mungu aliyekuweka ukawa hivi ulivyo.
Unaweza ukawa unatembea sasa unazunguka unarudi. Unaweza ukawa unatembea unazunguka unachukua namba.
Yeye Anakupenda. Yeye anakupenda. Natamani niseme na watu wachache jioni hii ya leo. Luka tabibu anaandika kitabu hiki miaka ile ya 60 mpaka 63 baada ya Yesu Kristo kuzaliwa, na lengo lake kubwa lilikuwa ni kueleza kwa usahihi yale mambo yote ambayo Yesu alianza kutenda na alianza kuyafanya tangu kuzaliwa kwake hata alipokufa pale msalabani na kufufuka na kupaa kwake. Na anamwelezea Yesu kama mwanadamu mkamilifu ambaye hana hatia, hana mawaa, hana dhambi na hana kasoro ya kwamba Baba anawapenda. Inawezekana naongea na mtu jioni ya leo ambaye wazazi wake walimchukia wakamkataa. Inawezekana nazungumza na mtu ambaye jamii yake imemkataa. Inawezekana nazungumza na mtu ambaye ulimwengu umemkataa. Mahali fulani nilikuwa ninaongea na watu namna hii. Nilikuwa ninahubiri kwenye redio mojawapo hapo Dodoma. Wakati ninahubiri namna hii, kumbe binti mmoja mrembo ambaye alikuwa amefika mahali amejikatia tamaa kwa sababu ya maisha yake mabaya ambayo ndugu walikataa na hata jamii ikamkataa. Wakati ninahubiri alikuwa yuko kwenye hatua, ameondoka kutoka nyumbani, ameshika kisu mkononi mwake, ameshika kisu mkononi mwake ili aende mahali akajidhuru, mahali ambapo hakuna mtu angeliweza kumuona. Wakati nilipokuwa ninahubiri nikamwambia, baba yako bado anakupenda. Aliposikia kwamba baba yake bado anampenda, alitamani asikie ni nini, ni baba wa namna gani anayenipenda, mbona baba yangu amenikataa? Nikamwambia, baba aliyeko mbinguni anakupenda. Kumbuka, niko kwenye chumba cha studio cha redio, sioni mtu, lakini Bwana amenituma nizungumze maneno haya, na yamkini yuko jioni hii ya leo mtu ambaye amekataliwa na wanajamii, mtu ambaye ulimwengu huu tunaokaa umemkataa na kuona huyu hafai. Inawezekana watu wakakuona kwamba kwa kuwa umekuwa kahaba katika mji, basi wewe hauna maana tena. Inawezekana watu wakawa wamekuona kwa kuwa umekuwa mwizi katika jamii, basi wewe hauna maana tena. Lakini jioni ya leo Mungu amenituma na ujumbe ya kwamba yeye baba yako anayejua thamani ya maisha yako anakupenda, bado anaiona thamani yako, bado anakupenda. Angelitamani uweze kumrudia jioni ya leo. Yesu akifundisha jambo hili la upendo wa Mungu wetu, ambaye ni Mungu wako, ambaye ni Mungu wangu, anatumia mifano mitatu katika kitabu cha Luka sura ile ya 15. Mfano wa kwanza anazungumza habari ya kondoo aliyepotea. Anasema kulikuwa na baba mfugaji ambaye alikuwa na kondoo 100. Kondoo mmoja akapotea. Na hapa ninazungumza na jamii ya wafugaji pia, watu ambao wanafahamu thamani ya mifugo. Alipokuwa anatafuta yule kondoo aliyepotea, Biblia inaniambia alilazimika kuacha wengine wale 99, akaambatana na kutafuta huyo mmoja aliyepotea. Haijalishi kwamba wako watu maelfu wanasikia ujumbe huu jioni hii ya leo, haijalishi wako watu mamia wanasikiliza ujumbe huu jioni hii ya leo, lakini Mungu amekusudia wewe mama, Mungu amekusudia wewe baba, Mungu amekusudia wewe kijana, peke yako wewe ni wa thamani mbele za Mungu aliyekuumba. Mungu bado anakupenda. Akasema yule ndugu ametafuta kondoo aliyepotea. Alipompata akatengeneza sherehe kubwa nyumbani kwake. Lakini si hivyo tu, akazungumza habari ya mama mmoja mjasiriamali. Inawezekana alikuwa na genge kama wewe, inawezekana alikuwa na mgahawa kama wewe, inawezekana mama huyu aliuza mitumba kama wewe.
Na nimesikia kwamba hapa kesho kutakuwa na mnada, patakuwepo na soko. Wakati watu wanapokuwa wanauza, kuna watu wanauza alafu wanajikusanyia fedha. Lakini anasema mama huyu alikusanya fedha, alipokusanya fedha, bahati mbaya shilingi moja ikapotea. Shilingi ilipopotea, wote tunafahamu ukiwa na shilingi 1000, shilingi moja ikipotea sio 1000 tena. Huyu mama akaona ni vyema aitafute ile shilingi iliyopotea. Biblia inaniambia akazunguka nyumba yote, akaifagia nyumba yote ili aipate ile shilingi iliyopotea. Na mara alipoipata shilingi iliyopotea, yule mwanamke akafurahi, akawakusanya majirani, akawaambia furahini pamoja nami, maana ile shilingi iliyokuwa imepotea sasa imepatikana. Kama mfano huo hautoshi, ndipo Yesu anazungumza kwa habari ya mwana mpotevu. Na hapa ndipo tuliposoma siku hii ya leo. Anazungumza habari ya mtu ambaye ana akili zake timamu, ana ufahamu wake wa kutosha, lakini kwa hiari ya moyo wake akamwendea baba yake akamwambia, baba. Yaani ni kama mtu anayemchulia baba yake hivi. Nisikilize Mtanzania mwenzangu, mara zote mirathi inafanyika wakati baba amekwisha kufa, lakini mtoto huyu anamwendea baba yake wakati baba akali hai. Ni kama anayemwambia baba, unakufa lini? Nipokee changu niondoke. Akamwambia, nimengoja siku nyingi sijaona ukikata roho. Mtoto huyu anamtakia mabaya baba yake. Akamwambia, baba, ninaomba sasa nipe mali inayoniangukia, nataka nitembee niende zangu. Yule baba kwa upole mwingi, Biblia inasema akamruhusu, akakusanya yule ndugu na ndugu yake, akawaweka chini, akawagawia mali, kila mmoja mali inayomwangukia. Lakini Biblia inaniambia huyu kijana, kama walivyo vijana wengi katika kizazi chetu, hupenda kuondoka kutoka vijijini kwao na kwenda kutembea katika miji mbalimbali. Kijana huyu akaondoka kutoka katika mji aliyouzoea, akaenda nchi ya mbali ili aweze kutumia, maana fedha anayo na vitu anavyo. Alipotoka, Biblia inasema akakutana na kundi la makahaba. Na nikwambie kijana wa kijiji hiki, hakuna binti kahaba anayeweza kumfuatilia kijana asiye na fedha, asiye na kitu. Thamani ya mtu kwa wanadamu huonekana kwa sababu ya vitu alivyo navyo, lakini thamani ya mtu kwa Mungu huonekana kwa sababu ya utu alionao. Kwa kuwa wewe ni mwanadamu uliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, ndio maana Mungu anakupenda, ndio maana Mungu anakuhitaji, ndio maana Mungu amenituma kwako jioni leo nizungumze nawe habari za mema kwamba yeye bado anakupenda. Pamoja na uharibifu uliofanya, pamoja na uovu uliofanya, pamoja na kukata tamaa uliko nako, bado Mungu anakupenda na angelitamani usipotee. Sauti hii ni kwa ajili yako jioni hii ya leo. Biblia inaniambia habari ya huyu kijana akaondoka akaenda nchi ya mbali. Nisikilize nikwambie, sio lazima ukae mbali na Mungu. Mafanikio yako yasikutenge mbali na Mungu. Tumeona wengi waliofanikiwa, wenye fedha, wenye majumba, wenye mashamba, wenye vitu vingi katika maisha yao, bado wanamcha Mungu na wamemrudia Mungu. Mali ulizo nazo usisiruhusu zikutenge na Mungu anayekupenda. Uchumi ulionao, najua mahali pengine tumehubiri, wakati tunahubiri anasema, unajua dini hiyo ni kwa ajili ya masikini. Wewe sio wa kwanza kuwaza namna hiyo. Nilikuwepo niliyewaza namna hiyo, Ninakumbuka ule mwaka wa 82 niliwaza mawazo kama yako, nikasema dini hii ni dini ya masikini, watu ambao hawajawa na mbele wala nyuma, watu ambao hawana mali wala uchumi. Ukadhani ya kwamba ni watu walioishiwa, waliofilisika, hao ndio wanaopaswa kuingia kwenye dini hii na kumcha Mungu na kuokoka. Lakini nataka nikutangazie jioni ya leo, mimi niliyedhania kwamba nina vitu, mimi niliyedhania kwamba nina mali, mimi niliyedhania kwamba nimesoma, leo ninakuja mbele zako, ninatangaza ya kwamba Yesu ni mwanaume wa wanaume, alipindua meza kwangu, anaweza kubadilisha maisha yako. Huyu ndugu, mali zilimchanganya. Nisikilize wapendwa wangu, mali ulizo nazo hazitaondoka na wewe. Uchumi ulionao na wewe ni shahidi. Hakuna mahali katika nchi ya Tanzania ambapo hatujawahi kushuhudia matajiri wakifa na masikini nao wakifa. Wenye fedha wanakufa, wasomi wanakufa, masikini wanakufa, wasiosoma wanakufa. Hakuna mwenye uwezo juu ya roho aizuie roho, na ndio sababu tunasema ni muhimu sana kusikiliza upendo wa Mungu wetu ambao ameumimina kwa ajili yako. Ametutuma kwa ajili yako, ametutuma tukurudishe toka katika shimo la uharibifu, mahali ambapo shetani anakuvutia wala huwezi kujua. Nataka nikwambie mpendwa, nisikilize vizuri, urafiki na shetani ni wa kitambo tu, ni kama urafiki wa kuku na mfugaji. Mgeni akitokea, kuku aliyenenepa aliyelishwa vizuri na mfugaji ndio huwa chaguo la kwanza la kuchinjwa. Shetani anakungojea mahali kwenye kona, Ibilisi anakusubiri mahali kwenye kona. Haiyumkini ulikuwa unaingoja siku hii ya leo kwamba usikie kwanza habari hizi njema za Mungu wetu, ndipo saa ya kuondoka kwako iweze kufika. Maana hata hapo ulipo hujawahi kujua ni lini unakwenda kuondoka, ni saa ngapi unakwenda kuondoka. Mpendwa, heri ungeliweza kujua yapasayo amani leo hii, ungeitubu na kumrudia Mungu aliyekuumba, maana yeye anakupenda. Ukorofi ni wetu sisi, lakini yeye amejaa pendo la ajabu kwa ajili ya kila mwanadamu. Hajawahi kukataa majambazi, hajawahi kukataa wezi, hajawahi kukataa makahaba, hajawahi kukataa waasherati, hajawahi kukataa wachawi. Wachawi kwake wanaokoka na kubadilika, wazinzi kwake wanaokoka na kubadilika, waongo kwake wanaokoka na kubadilika, majambazi kwake wanaokoka na kubadilika. Tumemwona akibadilisha majambazi sugu, watu waliokuwa hatari kama kina Paulo zamani. Mungu alipokutana naye Paulo mtume akielekea Dameski, akiwa na misheni ya kwenda kuua watu wa Mungu walioko huko Dameski, Biblia inasema alipokuwa njiani akakutana na mwanga wa ajabu ambao jioni ya leo umekujilia mtu wa hapa, umekujilia mtu wa kijiji hiki. Ile nuru ya kutoka mbinguni ndio hii sasa. Sikia, Yesu anakupenda. Kulikuwa na kijana mmoja nilimpenda sana. Kijana huyu msomi kwenye kijiji. Unajua vijana wasomi kwenye kijiji wanapendwa na watu wengi, wanaonekana ni mfano wa kuigwa. Hata unapotaka kupeleka mtoto shuleni, wanakuambia, wanamkalisha kwanza kijijini pale na kumwambia, sikiliza, tunataka ukawe kama mtoto wa fulani, maana yeye amekuwa ni msomi katika mji huu na amekuwa ni mtoto ambaye ameendelea katika mji huu. Sasa huyu kijana akasoma. Bahati nzuri, wakati fulani maisha yakanyoka. Baada ya shule kuwa imekaa vizuri, maisha yake yaliponyoka, huyu kijana akaondoka akakaa mjini. Mama yake amebaki huku kijijini, yeye aliyemsomesha kwa gharama nyingi, yeye aliyemtunza kwa gharama nyingi, yeye aliyemlipia ada, amekaa huku kijijini, haelewi nini kinaendelea kwa mtoto wake. Ikabidi siku moja Ajikusanya yule mama, akakusanya fedha aliyonayo, akaamua kufunga safari, maana amesikia mwanangu yuko Dar es Salaam. Akaondoka yule mama, akaenda kumfuatilia mwanaye, akaulizia kwa majirani wake, wakamweleza mtaa. Bahati nzuri yule mama akamkuta mtoto wake amenawiri, amependeza, amekaa vizuri. Alipofika akamkaribia, akatamani amuoe, akatamani amkumbatie mwanaye, lakini yule mtoto akasema, wanawake wengine bwana, wakishaona wamepigwa na maisha wanajifanya kwamba sisi tuliochangamka ni watoto wao, ili waweze kupata sifa kupitia sisi. Mimi huyu mama simjui. Akasema huyu mama simjui. Alipomkataa yule mama, yule mama akamuuliza mara ya pili, ni kweli John hunijui? Akasema sikujui. Akamuuliza mara ya tatu, ni kweli hunijui? Akasema sikujui. Yule mama akasema basi mimi sina mtoto, ninarudi kijijini kwetu. Yule mama maana alikuwa na nauli ya kwenda tu, akawaomba Wasamaria wema wakamsaidia nauli, akarudi kijijini, akabakia huko. Siku si nyingi, siku sio nyingi, maisha ya John yakaanza kuharibika. Akiwa kule mjini mambo yakaanza kukataa. Ghafla John akafukuzwa kazi, hana mahali pa kutegemea tena. Mshahara aliyokuwa nao umepotea, fedha alizozitumaini zimepotea, maana mama ametamka maneno mabaya kumuhusu John, na John hajaelewa ni kitu gani. Lakini siku moja John akiwa amepigwa na maisha, akakumbuka kuna mahali nilitokea, akaamua moyoni mwake, akasema nitarudi kwa mama yangu, pamoja na kwamba nilikuwa mkorofi, pamoja na kwamba nilimkataa, nitarudi leo kwa mama yangu, halafu nikifika kwa mama nitamwambia mama, naomba unisamehe. Ndivyo ilivyo kwako leo. Inawezekana kabisa ulimwacha Mungu wako, umekaa mbali na Mungu wako, wewe hupendi ibada, wewe hupendi kumcha Mungu, wewe hupendi kutembea pamoja na Mungu, ukamkataa. Leo hii sauti ya baba yako imelia katika kijiji chako ya kwamba baba anakupenda, amesafiri kutoka mbali, ametuma watoto wake, ametuma majirani waje wakuite, maana anakupenda. Jioni hii ya leo ukiwa umesikia sauti hii, ni sauti ya Mungu aliyekuumba, ni sauti ya baba yako. Anatamani umrudie, anatamani umrudie, anatamani umrudie. Baba yako anakuita. Usimkane kama John, maana saa inakuja wakati ambapo ujanja wa maisha yako unaishia, lakini yuko Mungu bado anakupenda, anatamani uweze kumrudia. Lakini pia kuna watu wengine wamekosa mafanikio ya mwilini, ni masikini, ukiwaangalia wanatisha, wanafikiri kwa sababu ya umasikini huo basi inakuwa ni kigezo cha wao kuja kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wakati mwingine wanadhani ya kwamba wakikaa katika hali hiyo walionayo wakaendelea kutafuta fedha. Unamwambia mtu Yesu anakupenda, unatakiwa kuokoka, anakwambia hapana, bado ninahitaji kujitafuta, bado ninajitafuta, bado natafuta fedha kwanza, nikipata pesa ndipo nitamrudia huyo Mungu. Utakuwa umechelewa, maana hakuna anayejua siku ya kuondoka kwake chini ya jua. Leo ndiyo saa ya wokovu, leo ndiyo saa ya kutubu, leo ndiyo saa ya kumrudia Mungu. Mungu anakupenda, Mungu anakupenda, Mungu anakupenda kaka, Mungu anakupenda dada. Ndio maana upo hata siku hii ya leo, bado una hema, bado unapumua. Nisikilize, kilichofanya arudi ni Mungu. Wako waliotibiwa kwa dawa ile ile uliyomeza wamekufa. Wako Kwenye hospitali ile ile na madaktari ni wale wale, wamewatibu tena kwa ubingwa, halafu wamekufa. Lakini Mungu alipenda uisikie sauti hii ya leo, ndio maana amerudisha uhai wako. Hauna sababu ya kuringa, hauna sababu ya kumwacha Mungu, hauna sababu ya kumkataa Mungu. Lipokee pendo la Mungu wako jioni hii ya leo. Lipokee pendo la Mungu wako jioni hii ya leo. Baba yako anakusubiri kwa hamu, tena ana hamu kubwa umrudie. Yeye bado hajaridhika, hajaridhika na kupotea kwako. Nisikilize mpendwa wangu, mahali fulani walikuwa wanaonyesha mkanda wa sinema, sinema ya Yesu. Mama mmoja akawa ameenda, maana sinema walikuwa wanaonyesha usiku. Mama mmoja akaenda kwenye ukumbi ule wa sinema pamoja na mtoto wake anaitwa Mariamu. Mariamu alikuwa amevaa gauni zuri lenye mistari mistari nyekundu na njano, na amependeza yule binti. Wakati usiku ulipokuwa unaendelea, kama ilivyo kawaida ya watoto, watoto wao watulii mahali pamoja. Yule binti akaanza kutembea tembea, anacheza pamoja na watoto wenzake. Yule mama akashituka kwamba mtoto kumbe hayupo. Wakati anashtuka kwamba mtoto kumbe hayupo, akaenda kwa mtangazaji akamwambia, ninaomba unitangazie mwanangu anaitwa Mariamu amepotea, natamani aweze kurudi, mwambieni niko hapa namhitaji. Kwa bahati mbaya, Mariamu alikuwa bado yuko mle mle ndani, lakini ana tatizo Mariamu, bado nitalisema jioni hii ya leo. Mariamu akiwa yuko mle ndani ya ukumbi, mama anahangaika kumtafuta Mariamu. Akafikiwa na wahudumu, wakamwambia, wewe sio Mariamu? Akasema, mimi ndiye Mariamu. Akasema, ili mama yako si ndiye anayetangaza kwamba umepotea? Akamwambia hivi, mimi sijapotea, mimi niko humu humu. Mwambieni mama sijapotea, mimi niko humu. Mama anajua mwanaye amepotea, lakini mwana hajui ya kwamba amepotea. Ndivyo ilivyo kwa wanadamu wengi siku hii ya leo. Wakati Mungu anapowatafuta waweze kuokolewa, wao wamepotelea makanisani, wengine wamepotelea misikitini, wengine wamepotelea kwenye nyumba za ibada, wakidhani hawajapotea. Lakini Mungu anapotazama mbinguni anaona mwanaye amepotea, anatamani akurudishe, anatoa sauti kama mama yake na Mariamu, lakini Mariamu anasema sijapotea. Nataka nikwambie jioni ya leo, inawezekana unasali, inawezekana unaabudu, inawezekana una ibada nyingi katika siku, lakini bado mbingu zinasema usipojishikamanisha na Yesu umepotea.
Amen.
Baba yako ametutuma tukuite, ana haja na moyo wako, anatamani umrudie. Usiwe mbishi kama Mariamu kwamba mimi sijapotea. Baba anakujua ya kwamba umepotea. Baba anatamani urudi, mama anatamani umrudie, na usipomrudia lazima mabaya yatakupata. Yule mama akaendelea kutafuta Mariamu. Mariamu anasema sijapotea. Inawezekana umepotelea kanisani, na kupotelea kanisani ni mbaya, maana hujui ni kwa nini unaabudu. Lakini kuabudu kwa kweli ni lazima kwanza kuanze na wokovu, wokovu katika maisha yako. Na jioni hii ya leo ninatamani niombe na mtu yule ambaye anasema niko tayari leo, ninataka nimpokee Yesu Kristo awe Mwokozi na Bwana wa maisha yangu. Nimechoka kwenda katika namna ya dunia, nimechoka kwenda na dhambi. Nisikilize, kama kuna watu waliokuwa na dini, mimi nimezaliwa katikati ya dini.
Bibi yangu alikuwa mzee wa kanisa, mama yangu alikuwa kiongozi wa kanisa, na nimezaliwa na kulelewa humo. Lakini nakumbuka mwaka 1982 wana vijana walipita kwenye mtaa ule, pamoja na kwamba tulikuwa na dini, lakini nguvu za giza zilitunyanyasa. Kama haogopi dini yako, shetani haogopi kwamba unasali. Shetani anaogopa anapoona umefanyika kuwa mtoto wa Mungu, tena mwana wa Mungu kwa kuzaliwa mara ya pili. Sasa tulinyanyaswa na wachawi sana, pamoja na dini zetu.
Njoo, njoo.
Inawezekana hata mwenzangu hapa wapo wachawi. Waambie wiki hii ni zamu ya Yesu Kristo kutangazwa. Hakuna mchawi, hakuna mganga, hakuna mwenye vinyamkela, hakuna mfugaji wa majini atakayestawi katika kipindi hiki. Tumekwisha kusimika jina la Yesu hapa, halitatoka. Bendera ya Yesu itapepea katika miji hii mpaka Yesu atakaporudi. Nisikilize, tuliteswa sana. Wakati fulani ilikuwa tunakwenda kulala usiku na kaka yangu, unakuta usiku wa manane kaka yangu analia yuko nje, wachawi wamembeba wamempeleka nje, milango imefungwa. Ninakuta mtu ananigongea, naomba unifungulie. Nikiuliza ulikuwa wapi, naangalia milango yote imefungwa kwa ndani, wamemtolea wapi mimi sijui. Lakini mwaka 1982 mwanaume huyu ninayesema habari zake anaitwa Yesu alipita kwenye mitaa yetu kwa miguu ya vijana waliomaliza darasa saba tu. Walikuwa ni vijana wadogo sana. Walipofika kwenye mitaa ile wakasema, Yesu anaokoa, Yesu yu hai leo, Yesu ni mwaminifu, Yesu anaweza kuponya. Tuliposikia Yesu anaweza kuponya, alikuwepo mjomba wangu amekuwa na majini kwa muda wa kutosha, tunamtazamia ni saa ngapi yatamnyonga tukazike. Wakati tulipokuwa tunasubiri tukazike, Baba wa mbinguni anayejua thamani ya mjomba wangu akaleta vijana wake kwenye mji ule kama alivyoleta leo hapa.
Amen.
Walipopita wale vijana wakaweka mikono yake yao juu ya yule ndugu na mapepo yote yakaondoka, kama ambavyo yatakuachia leo, yatakuachia leo, yatakuachia leo.
Amen.
Majini yatakuachia leo, mapepo yatakuachia leo, mashetani yatakuachia leo, ukimpa Yesu maisha yako.
Amen.
Yule mjomba wangu akainuka akiwa mzima wa afya njema. Nisikilize Mtanzania mwenzangu, hey, foleni ikawa imesogea. Mama yangu mzazi alikuwa na tatizo la TB, TB ya mapafu. Wakati ambapo hospitali wamemrudisha nyumbani, maana matibabu yake wa wakati ule yalikuwa magumu, wamemrudisha nyumbani kwamba sasa aende akafia nyumbani. Mama yangu alipoona kaka yake amefunguliwa, na yeye akasogea, mwanamke aliyechoka ambaye alikuwa amekatishwa tamaa, hakuna mwanadamu angeliweza kufikiri angefika kesho yake. Baba yangu alimfukuza akamrudisha kwao, kamwambia nenda ukafie kwa wazazi wako. Mama akiwa amepewa hati ya kifo na baba yangu kwamba amehukumiwa kufa kwa sababu hakuna tena tumaini la kuishi, akaona hakuna sababu ya kumpenda tena. Nisikilize mwanamke wa kijiji hiki, unapendwa kwa sababu bado uko hai, unapendwa kwa sababu bado una uzima ndani yako, na uzima huo aliyoushikilia ni Mungu. Unapendwa kwa sababu bado una uhai ndani yako. Yule mama yangu akiwa amehukumiwa kifo, amerudishwa kwa wazazi wake akafe. Amekutana na Yesu wa Nazareti, nasema habari zake jioni ya leo. Aliposikia kwamba mapepo yanatoka na yule kaka yake amekuwa mzima, akasema na mimi namtaka huyo Yesu.
Amen.
Aliposema namtaka huyo Yesu, Habari njema ni hii, wale vijana wakasema Yesu anaweza mambo yote, na ndiye tunayezungumza habari zake jioni ya leo, ya kwamba anaweza mambo yote, ya kwamba anaweza kuokoa, ya kwamba anaweza kuponya, ya kwamba anaweza kufufua wafu.
Eh. Amen.
Yesu anaweza mambo yote.
Amen.
Yule mama yangu akasogea, walipomwekea mikono yao wakamwombea siku ile, TB ya mapafu ikakauka. Yule mama akanyanyuka, aliyekuwa amekunjamana, akasimama, akaenda tena akitembea na kuweza kufanya kazi zote. Akarudi kwa madaktari kupima tena, wakamwambia umefanya kitu gani? Umetibiwa wapi? Ni nani amekuponya? Akasema sikilizeni, Yesu wa Nazareti nilimhubiri bila kujua, lakini leo nimekutana naye.
Hallelujah, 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 hallelujah. Amen.
Yu hai, yu hai, yu hai, yu hai, yu hai.
Yes. Amen. Amen.
Anaweza kuponya na kuokoa.
Yes. Yes.
Alipowaambia nimekutana na Yesu niliyemhubiri bila kumjua, leo nimekutana naye. Maana mama yangu alikuwa mwinjilisti wa dini fulani, lakini ilipofika mahali alipokutana na Yesu kikamilifu, huyu Yesu Kristo akabadilisha historia yake. Sasa cha ajabu, baba yangu aliyedhani anaendelea kuishi, mwaka wa 93 baba yangu akafariki, lakini mama yangu akaendelea kuwa hai. Yule aliyehukumiwa kifo akaendelea kuwa hai. Amekuja kuondoka mwaka 2020 akiwa amekula siku zake nyingi, na Bwana amemtunza katika uzima wake kuwa ushuhuda ya kwamba yeye Yesu ni mponyaji. Na kila aliyemwona kwenye kijiji kile alikiri ya kwamba Yesu anaweza kuponya na kuokoa. Sasa nisikilize, katika foleni ile mtu wa tatu nilikuwa ni mimi. Ule mwaka wa 82, wakati wale vijana wameshamwombea mjomba wangu, wamemwombea na mama yangu, wameweka mikono juu yao mbele ya macho yangu, na nimeona wakifunguliwa wale watu. Sasa mimi nilikuwa kiziwi nisiyesikia tangu utoto wangu. Mungu aliye mwema sana, Mungu aliye mwema sana akaleta watumishi wake kama alivyofanya hapa leo. Wale ndugu wakaniombea, wakaweka mikono yao juu yangu, na walipoweka mikono yao juu yangu, uziwi ukakatika saa ile ile, na nikaanza kusikia tangu saa ile, masikio yangu yakasikia.
Hallelujah. Yes.
Ndio maana leo ninamhubiri kwa ujasiri, Yesu Kristo ni mponyaji.
Amen. Amen.
Yesu Kristo anaweza.
Amen.
Amenitokea, atakutokea. Ameniwezesha, atakuwezesha. Ukimpokea jioni ya leo,
Amen.
atabadilisha historia yako. Biblia inaniambia kwa habari ya mwana huyu mpotevu. Huyu ndugu alikuwa na kwao, na hakuna mwanadamu chini ya jua aliyeumbwa ili aweze kupotea. Hakuna mwanadamu chini ya jua aliyeumbwa ili aende jehanamu ya moto. Hakuna mwanadamu chini ya jua aliyeumbwa ili aweze kukataliwa na Mungu. Lakini wanadamu huchagua wao wenyewe kwa hiari yao wenyewe ya kwamba hawataki kumcha Mungu, hawataki kumrudia Mungu. Wengine wamejisahaulisha, lakini jioni ya leo ukiamua, inawezekana, inawezekana, inawezekana. Huyu mwana mpotevu alipokuwa kule ugenini, Biblia inaniambia akawa amekaribishwa akitamani kujilisha makombo yaliyokuwa anakula nguruwe, na yeye alitamani agombane nao. Na wengi mnafahamu mfugo huo unaitwa nguruwe. Nguruwe hata akiwa peke yake, ukimpelekea chakula anagombana kwanza, ni mgomvi kwa asili yake. Lakini huyu ndugu anatamani vile vyakula vibovu vibovu visivyokuwa na maana, yeye aweze kuvifaidi, anaona kama ni faida kwake. Kwa Kwa sababu gani? Kwa sababu ametoroka nyumbani. Unapokuwa mbali na nyumbani, unapokuwa mbali na kwenu, unapokuwa mbali na pale wanapokufahamu, maisha yako yanaweza kuharibika. Huyu ndugu akagundua moyoni mwake. Biblia inaniambia alipogundua moyoni mwake, alizingatia moyoni mwake, akafanya maamuzi namna hii toka moyoni mwake, akasema, ni watumishi wangapi nyumbani kwa baba yangu wanakula na kusaza, mimi nitaondoka. Akasema nitaondoka, nitatoka leo wala sio kesho. Ninakusihi ndugu yangu, mwananchi wa kijiji hiki, siku hii ya leo, zingatia moyoni mwako. Unaweza kusema kama mwana huyu mpotevu, kasema nitaondoka, nitarudi kwa baba yangu. Mimi kwa baba yangu bado ninapendwa, ndio maana nimekuletea habari za upendo wa baba yako. Baba bado anakupenda. Biblia inasema anakupenda, na mimi nimethibitisha kwamba anakupenda.
Amen. Amen. Amen.
Ametumia gharama nyingi sana kukutafuta, maana anakupenda. Anapenda roho yako isipotee. Yule mwana mpotevu akafanya jambo la pili, akachukua hatua. Biblia inasema akaondoka. Alipokuwa anaondoka, kwanza aliona ndani ya moyo wake ya kwamba amepoteza stahiki zake zote. Akasema, mimi sistahili kuwa mwanao. Sasa nisikilize vizuri. Kwa mila na desturi za Wayahudi ilikuwa hivi: mtoto akichukua urithi wake wakati baba bado yuko hai, ni sawasawa na amemwambia baba ya kwamba mimi kwangu moyoni mwangu wewe baba yangu ulishakufa, kwa hiyo sina haja nawe tena. Kwa hiyo alikuwa amemkataa baba yake, lakini sasa amezingatia moyoni mwake na kuona hawezi kuishi maisha ya aina hiyo, hawezi kukaa kwa kudumu namna hiyo. Akaamua, sasa ninarudi, sasa ninarudi, na ninaporudi nitamwambia baba, sistahili kuitwa mwana wako, ile haki yangu ya kuwa mwanao nilishaipoteza, lakini sasa ninataka nirudishe tena kwa upya. Pamoja na hayo, nifanye kuwa mtumishi wako. Kwa nini tunatamani Yesu awe Bwana, awe Mwokozi wa maisha yetu? Tunatamani atuokoe, lakini akisha kutuokoa, yeye anafanyika mtawala wa maisha yetu. Na ndio maana tunasema mpokee Yesu awe Mwokozi, halafu awe Bwana wa maisha yako. Na akiwa Bwana wa maisha yako, wewe utawajibika kumtumikia. Na ili uweze kumtumikia, ni lazima utambue uweza na nguvu alionayo. Jioni hii ya leo nimekukumbusha ya kwamba Baba anakupenda. Haitoshi tu kurudi kwa baba yako halafu ukanyamaza kimya. Mungu anatamani asikie sauti yako ukimwambia, ninaomba sehemu ya kukaa nyumbani mwako, ninatamani nikae pamoja nawe, ninatamani unipokee niishi kama wewe, ninatamani nikae pamoja nawe. Anataka umweleze sababu ya wewe kumrudia. Wapendwa, nimemthibitisha huyu Yesu. Yeye ni mwaminifu na mwema mno. Yeye anatengeneza wokovu kwa kila anayemwamini, na hakuna aliyemkimbilia akaharibikiwa. Hakuna aliyemkimbilia akaharibikiwa. Wote waliomkimbilia Yesu wamekuwa salama. Na leo ni zamu yako. Kimbilia Yesu uwe salama. Kimbilia Yesu uwe salama.
Amen.
Inawezekana umekuwa mteja wa waganga wa kienyeji kama nilivyokuwa. Nilichanjwa chale za kila rangi, nilionewa na nguvu za giza kwa namna nyingi. Nataka nikwambie tu ukweli huu mweupe. Ili uwe mganga mzuri wa kienyeji ni lazima uwe mchawi kuliko wote.
Vyote watakupima, na usipowazidi nguvu watakuumiza. Ninatoka kwenye familia ya kichifu, ninafahamu haya. Mungu aliyekuita leo kwa upendo huu mkubwa anatamani maisha yako yamrudie yeye, anatamani umpe wewe maisha yake kwa hiari ya moyo wako, maana anakupenda yeye, anakupenda na angetamani usipotee. Mungu aliyetuumba hataki hata mtu mmoja apotee, bali anataka wote waifikirie toba. Jioni hii ya leo nimemkumbuka mwimbaji mmoja. Huyu mwimbaji alikuwa anasimulia habari za maisha yake, nami ninatamani niimbe wimbo huo jioni hii ya leo ninapomaliza mahubiri yangu. Huyu ndugu anasimulia maisha yake, anawaambia watu habari za maisha yake, anawaambia watu habari za maisha yake na namna alivyoteseka pasipo Mungu. Na kama ambavyo huyu ndugu aliteseka, ndivyo ambavyo inawezekana unateseka, lakini Mungu anakuhurumia. Anatamani ajitwishe huo mzigo ulionao, anatamani ajitwishe hizo dhambi ulizonazo, anatamani ajitwishe haya magonjwa ulionayo, anatamani ajitwishe udhaifu ulionao. Huyu ndugu anayajutia maisha yake, lakini anasema, anasimulia habari za wakati alipokuwa bado hajakutana na Yesu. Alipokutana na Yesu, anayaangalia maisha ya nyuma, anasema namna hii: kale nilitembea nikilemewa dhambi, nilikosa msaada kuniponya mateso, hata nilipofika mahali pa msalaba palinifaa sana, sitasahau kamwe. Hicho ndicho chanzo cha kufurahi kwangu, hapo ndipo mzigo ulipo nituliwa, panapo msalaba kinatolewa cheti cha kuingia mbinguni kisicho cha kanisa. Yule bwana mjinga likwenda bila cheti, kituma kuingia kama walio nacho. Lipofika langoni, akauliza cheti cha kumwonyesha Bwana, akakutwa nacho likihuzunishalo nini msio nacho kuwa kama mjinga kwa siku ya harusi. Jitahidi uingie damuni mwa Mwokozi, utafutiwa dhambi toka rohoni mwako. Usifiwe msalaba, usifiwe kaburi linalo zidi yote, asifiwe Mwokozi. Wakati huu sasa ni zamu yako. Bwana Yesu yuko hapa. Bwana Yesu anatamani aweze kukuokoa. Bwana Yesu anatamani aweze kukuponya. Bwana Yesu anatamani abadilishe maisha yako. Wewe uliyesemekana zamani umeshindikana kwenye mji huu, unaweza kuwa mtoto mwema, unaweza kuwa raia mwema, unaweza kuwa chombo kizuri chenye kuleta maendeleo na tija kwenye jamii yako. Wewe ambaye ulionekana ni mkorofi, Bwana Anaweza kubadilisha maisha yako, ni kufumba na kufumbua. Jioni hii ya leo ninatamani nitoe mwaliko kwako. Wakati tunapoimba wimbo huu, naomba watu wote mahali popote, maadamu una pumzi ya uhai ambayo Mungu amekupa na una uwezo wa kusimama kwa miguu yako, ninakuomba usogee mahali hapa nikuombee baraka za Mungu wako. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Natamani sasa niombe na wewe, wewe uliye mbali na wewe uliye karibu, unaweza kusimama, sogea madhabahuni pa Bwana, unaweza kusogea hapa, niombe kwa ajili yako. Nisikilize, Mungu anayekupenda ndiye anayetamani akufungue jioni hii ya leo. Unaweza ukaangalia watu, lakini iko siku watu hao watakuangalia ukiwa ndani ya jeneza, wakati ambapo hakuna hata mwanadamu anakuwa na thamani. Nataka nikwambie ukweli tu, hata mimi niliyesimama hapa madhabahuni leo nina uwezo wa kufa. Nitakapokufa, rafiki zangu ni wapendao watarusha udongo kwenye jeneza langu kama ishara ya kwamba nimekuwa si kitu. Pendwa wangu, pendwa wangu, mpendwa wangu, naomba usogee tu, usogee ukae kwa hapo mbele yangu niweze kuomba. Utageukia madhabahuni, ni dakika chache sana, sitaki nikuchoshe, nataka nikuombee kwa Mungu aliye hai. Jioni hii ya leo, jioni hii ya leo, mabadiliko yatokee katika maisha yako, mabadiliko yatokee katika maisha yako. Unaweza ukafanya mchezo na maamuzi mengine yoyote, lakini maamuzi ya kumkabidhi Mungu aliyekuumba maisha yako, hayo ndiyo maamuzi yenye busara. Hakuna mtu amewahi kuona amepoteza anapoamua kumpa Yesu maisha yake. Ninakuhurumia mwanangu, ninakuhurumia kijana wangu ninayesimama hapa. Nimekwambia nimeshakuwa katika ulimwengu huu kwa miaka mingi. Kama mwaka wa 82 ndipo nilipompa Yesu maisha yangu. Leo ni mtu mzima, nina watoto wameoa na kuolewa, lakini Mungu anayejua thamani ya maisha yako amenituma niseme na wewe leo, kabla siku zangu za kwenda kulala na baba zangu hazijafika, nizungumze na wewe habari hizi njema za mema. Mrudie Mungu wako jioni ya leo, mwambie Bwana jioni ya leo, ninakuhitaji, ninakuhitaji. Narudi, narudi kutoka mbali, sasa unikaribishe Bwana, narudi, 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 narudi kutoka mbali, sasa unikaribishe Bwana, narudi. Inawezekana kabisa jioni hiyo leo ukawa umeimani kumkubali huyu baba yako wa mbinguni, yule Mungu aliyekuumba, kwamba aingie ndani ya maisha yako, abadilishe historia ya maisha yako. Ninatamani nikuombee na wewe ambaye ni mgonjwa, kwamba uko hapa au uko mbali, mahali popote ambapo sauti hii inasikika, bado Mungu yupo. Tumekwisha kuomba kwa ajili ya anga la kijiji hiki na Bwana anafanya, Mungu anatenda. Ninaona uweza wa Mungu tayari kwa ajili ya kuponya na kuokoa mahali hapa. Wewe ambaye unasema jioni hii ya leo, ni kweli, ni kweli nimeisikia sauti ya Mungu wangu, naomba usogee hapa, natamani niombe na wewe. Naomba mkutano mzima wote tuliofika mahali hapa na mahali popote ulipo, kiwa dukani kwako au uko mahali popote, naomba kwa kumheshimu Mungu aliyekuumba, inamisha kichwa chako chini, nami niombe kwa ajili yako. Nataka niombe kwa ajili yako. Nataka niombe kwa ajili yako. Nataka niombe kwa ajili yako. Hebu inamisha kichwa chako.
Baba yangu na Mungu wangu uliye hai, wewe ni Mungu wa yasiyowezekana. Jioni hii ya leo umenipeleka niseme na watu wako katika siku hii ya kwanza ya mkutano wetu wa Injili. Baba, ninakushukuru kwa sababu sauti yako imesikika kama ilivyokuwa kwa mwana mpotevu. Hujataka mwanao aendelee kuteseka, wewe unampenda, na ndio maana umeikunjua mikono yako yote miwili kumpokea ili aweze kubadilishwa maisha yake, weze kutengenezwa tena, weze kuwa salama tena. Usalama wa maisha yake uko mikononi mwako. Baba, ninaomba katika jina lako sasa, wewe uliyesema na mioyo yetu, Bwana, ukaingilie kati maisha ya watoto wako hawa katika jina la Yesu Kristo aliye hai, aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ninaomba wewe ambaye unasema jioni hii ya leo, ninataka nimpokee huyu Yesu awe Mwokozi wa maisha yangu. Nimechoka na dunia, nimechoka na uovu, nimechoka na dhambi. Nataka nimrudie Bwana Yesu awe Mwokozi wa maisha yangu. Nataka nimkabidhi Mungu anayenijua, Mungu anayethamini maisha yangu. Nataka nimkabidhi maisha yangu jioni hii ya leo. Unaweza ukainua mkono wako juu sasa. Nataka nikuombee wewe kimaalum kabisa, pamoja watoto pamoja na watu wazima, wewe uliyesogea hapa au uliyeko kule, wewe ambaye unasema nataka nimpokee Yesu, nataka nimpokee Yesu, nataka kuokoka jioni ya leo, nataka nimpe Yesu maisha yangu jioni hii ya leo. Rika santo korabasaka, nataka nimpe Yesu maisha yangu. Naomba uinue mkono wako, na wakati huo umeinamisha kichwa chako, naomba ufuatishe maombi haya ya toba mbele za Mungu. Ni sala ya kumwomba Mungu msamaha, ni sala ya kujipatanisha na mbingu jioni hii ya leo. Naomba kwa sauti kabisa ya kusikika na kwa kudhamiria kutoka ndani ya moyo wako, fuatisha maombi haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako, nimesikia neno lako, nami ninakubali wewe unanipenda, nimejua unanipenda, nami ninakupenda. Jioni hii ya leo ninakukabidhi maisha yangu, ninamkataa shetani na kazi zake zote. Ninakupokea Yesu uwe Mwokozi na Bwana wa maisha yangu. Tangu leo uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Tuma malaika wako wakaizingire nyumba yangu, wakazingire maisha yangu, moyo wangu na uachilia kwako. Ingia ndani yangu, ee Mungu wangu, ufanye makao ndani yangu. Tangu leo mimi ni mtoto wako, mimi ni mtoto wako, mimi ni mtoto wako. Asante Yesu kwa kunifia msalabani, kwa kuwa ulikufa niweze kuwa hai. Kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Sasa ninakuomba uende pamoja nami maisha yangu yote. Kwa jina lako nimeomba haya nikiamini, amen. Hebu nyamaza kimya hivyo nikuombee na wahudumu.